Yes, maana kikubwa ni shukran sana kwa kwamba umechukua muda wako na kusubscribe katika channel yetu. Tunasema asante kwa kwamba unazidi kutufuatilia katika matukio pamoja na habari kama ambavyo yanatufikia katika meza yetu ya habari. Na siku ya leo tuna taarifa kubwa kuhusiana na Wilbroad Slaa. Kama sote tunaofahamu, alikuwa ni moja ya viongozi waliofanya mambo makubwa sana katika nchi ya Tanzania na katika kinyang'anyiro cha urais mwaka 2015, kama una kumbukumbu, ndiye aliingia katika nafasi ya kuchuana na Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, ambako Chama cha Mapinduzi ndicho kilichukua nafasi hiyo. Lakini pia katika uchaguzi ule mkuu alikuwa ni moja ya viongozi ambao walifanikiwa kuibua mambo mbalimbali, na hata katika kipindi ambacho alikuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Wilbroad Slaa alikuwa ni moja ya watu waliokuwa wakiaminika kwa kuibua hoja mbalimbali ambazo walikuwa wakizungumzia katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hoja ambazo zilizidi kumpatia umaarufu kama moja ya wanasiasa ambao alikuwa na nguvu na ushawishi mkubwa sana katika nchi ya Tanzania hadi pale alipokuja kupatiwa nafasi ya ubalozi na akawa balozi wa Tanzania nchini Sweden, ambaye kama tunavyozungumza kwa sasa ni siku chache zijazo atamaliza muda wake. Lakini katika taarifa ambayo imetufikia siku ya leo ni kuhusiana na mahojiano ambayo Dr. Wilbroad Slaa ameyafanya na kufanikiwa kuzungumza mambo mbalimbali kuhusiana na uongozi huu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama yetu Samia Suluhu Hassan. Na anachokuomba siku ya leo, nipe time kwa ajili ya kukupasha hiki. Kwa pamoja tutazungumza kuhusiana na hiki ambacho Dr. Wilbroad Slaa amekizungumza na amefanikiwa kufanya mahojiano na moja ya magazeti makubwa sana kutoka Tanzania, na ni gazeti la Mwananchi. Katika taarifa hiyo inaeleza kwamba balozi wa Tanzania nchini Sweden anayemaliza muda wake Dr. Wilbroad Slaa amesema suala la katiba mpya ni muhimu, lakini linahitaji maandalizi ya kutosha na msingi ili kukamilishwa. Dr. Slaa ameyasema hayo katika mahojiano yake aliyofanya na gazeti la Mwananchi ikiwa ni siku chache kabla ya kumaliza muda wake wa ubalozi nchini humo, na kusema pia katika swala zima la katiba si jibu la kila kitu katika nchi ya Tanzania na haiwezi kuacha kila kitu kwa ajili ya kuwa na katiba mpya. Yaani alichokuwa anamaanisha hapa ni kwamba Tanzania kwa sasa kuna mambo mengi sana ambayo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa sasa yuko na namna ambavyo anataka kujenga nchi ya Tanzania kama ambavyo alipata wasaa wa kuzungumza, na hata akizungumza na wahariri wa vyombo vya habari, kama una kumbukumbu, tarehe 28 mwezi wa 6 mwaka 2021, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliulizwa kuhusu kuendeleza mchakato wa katiba mpya, lakini alionyesha kuliweka kando swala hilo akisema ya kuwa kwa sasa anataka kupata muda wa kuimarisha uchumi pamoja na kujenga mambo mbalimbali katika nchi ya Tanzania. Akizungumzia swala hilo, Dr. Wilbroad Slaa aliweza kuzungumza na kusema ya kwamba tusitegemee muujiza kwenye kitu kinachoitwa katiba, lakini nataka maandalizi mazuri. Tunachotaka kukifanya sasa ni moto. Unaweza kuandaa kitu nusunusu ukapata madhara, lakini haya majibu yangu hayamaanishi kuwa katiba mpya sio swala la muhimu. Lakini katika swala pia ambalo Dr. Wilbroad Slaa alipata wasaa wa kulizungumzia ni kuhusiana na mwenendo wa siasa za upinzani, ambako kuhusu mwenendo wa siasa hizo za upinzani kwa sasa Dr. Wilbroad Slaa alisema asingependa kubeba mzigo wa kushauri akiwa nje ya siasa, lakini hata hivyo jambo la msingi kwa chama cha siasa ni kuwa na ajenda ya muhimu ya kujadili. Dr. Slaa ambaye aliwahi kuwa makamu mwenyekiti na katibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo na mgombea wa urais kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kama nilivyokuambia hapo awali, alisema ya kwamba ili chama cha upinzani kipendwe na wananchi hakina budi kuwa na ajenda zinazogusa umma na si ajenda ambazo zinagusa madaraka ama vitu vya watu wachache. Kwa mujibu wa kile ambacho alikizungumza pia hapa na mnukuu ya kwamba mkienda kwenye ajenda zisizogusa umma wa Watanzania watawatazama hata kama mngekuwa na katiba mpya kesho, alisema na kuongezea kwamba hili taifa tunahitaji kulibeba wote, kila mmoja ana mchango wake unaohitajika, kila mmoja anatakiwa kurekebisha dosari zilizopo, robo tatu ya dosari zilizopo, lakini kila mmoja afanye kazi eneo lake. Hicho ndicho ambacho alikizungumza Dr. Wilbroad Slaa. Lakini akiongezea zaidi alisema ya kwamba wapinzani nao ni Watanzania, lakini upinzani haupo Tanzania peke yake, hata nchi zilizoendelea zina upinzani. Na namnukuu katika kile ambacho alikizungumza pia ni kwamba hata nchi za Ulaya zina upinzani na bado zinapaza sauti kuhusu haki za binadamu. Hivi wangapi mnajua Denmark iliwahi kupelekewa watunza amani, ikiwa ni moja ya mataifa ambayo watu wengi wanayatazama sana. Na kwa mujibu wa kile ambacho alikizungumza Dr. Slaa ni kwamba katika hotuba yangu ya Septemba mosi 2015, mnaikumbuka usitafute uchawi. Mimi ni mwanasiasa anayejua siasa ambaye akishatoa kauli habadiliki badiliki, labda kulingana na mazingira. Sina nia ya kurudi katika actual politics, yani maana yake siasa za majukwaa. Lakini kadhalika Dr. Slaa alipoulizwa kuhusu maoni ya wadau kwamba demokrasia na haki za binadamu zinakandamizwa katika nchi ya Tanzania, hasa pale jeshi la polisi linapozuia wafuasi vya vyama vya upinzani kuhusu masuala zima ya mikutano, Dr. Slaa pia aliweza kuzungumza na kusema ya kwamba ni muhimu kujiuliza, je, hii haki tunayolalamikia kwa wengine, je, mimi nipo sawa? Utanyosha kidole kimoja kwa wengine na vidole vitatu vikikugeukia wewe. Ni muhimu kama taifa kutafuta mustakabali kwa pamoja na si kuendelea kutukana tukana na kurusha maneno. Hicho ndicho ambacho Dr. Slaa aliweza kuzungumza. Kwa ujumla, Dr. Wilbroad Slaa amekuwa ni moja ya viongozi kutoka katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo ambao amekuwa na nafasi kubwa kama ambavyo umesikia ni kwamba alishawahi kuwa makamu mwenyekiti, nafasi ambayo kwa sasa inashikiliwa na Tundu Antipas Lissu, lakini vile vile ameshawahi kuwa katibu mkuu ambayo nafasi hiyo hadi tunavyozungumza kwa sasa inashikiliwa na ndugu John Mnyika akiwa ni moja ya viongozi machachari kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Na kwa pamoja Dr. Wilbroad Slaa ameweza pia kuzungumzia kwa kina kuhusiana na swala zima la katiba mpya, na siku ya leo nimeona si vibaya na nikapata nafasi ya kuweza kukusogezea katika chaneli hii juu ya kile ambacho alikizungumza, na hii ni taarifa nzito pia ambayo imetufikia katika meza yetu ya habari siku ya leo. Mimi nachokuomba tu usisahau kusubscribe na kubonyeza hako kaalama ka kengele hapo chini ili wa kwanza kujipatia taarifa mpya na matukio kama haya na zaidi. Toa maoni yako pamoja na like kama umependa video hii. Ama out.